Watu kama wanawanyima na comparison ambazo wanafanyiwa. Bana, hii ni wiki ya dabi, lakini imekuwa ina games ambazo zimechezwa ndani ya siku 7.
Ndio.
Kutakuwa kuna mechi tatu kwa hizi timu za Kariakoo. Wamecheza Jumapili, wanacheza kesho Jumatano na watacheza tena Jumapili. Kwa mazingira haya wa Mandala na Simba yako, ratiba hii inakuandaa vizuri kwenda kwenye dabi au ulitamani mngekuwa mna zile wiki nzima ya maandalizi?
Ndio.
Unaionaje ratiba kwenda kwenye dabi?
Kwanza ndio kitu kizuri kwa upande wetu. Tuna wachezaji wengi wapya katika eneo la ushambuliaji, tunatengeneza muunganiko. Ndio maana ukiangalia Simba sasa hivi ikiwa inacheza, kipindi cha kwanza tunatafuta ushindi, kipindi cha pili tunatafuta muunganiko. Nadhani unaona. Ya, hatuatishi. Hatuatishi.
Uchambuzi wa uongo uongo sana umefanyika hapa.
Sio uongo. Simba sasa hivi tuna kipindi cha kwanza tunatafuta ushindi, kipindi cha pili tunatafuta muunganiko. Kama unaifuatilia vizuri Simba, hata hiyo tarehe 1 utaona kipindi cha kwanza tunapiga tatu, cha pili hatufungi, muunganiko tunatafuta pasi, unaona tunapita pembeni kina Gwe, unamuona huko anapita. Yaani wote unaona timu ikiwa inacheza. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, kwa hii ratiba kwa Simba jinsi ilivyo, naona ni kitu kikubwa kwa sababu tunatengeneza muunganiko wa timu yetu. Chama unamuona akicheza Luemba katikati. Nadhani umeona kikosi cha Simba cha juzi kipindi kinacheza, kile ndio kikosi cha kwanza cha Simba.
Hii mechi na Prison.
Na kitambulisha rasmi, kile ndio kikosi cha Simba sasa. Namba 8 unamuona anacheza Luemba, 10 anacheza Chama, pembeni Gwe huku tu.
Hiyo timu Mpanzu nje hiyo.
Hiyo Mpanzu anaanzia benchi.
Jonathan Sowah nje hiyo.
Mandala,
Selemani Mwalimu Haaland yuko mbele hapo. Hiyo timu ndio ile ndio kikosi cha kwanza cha Simba. Kile unachokiona tumekitambulisha.
bila namba 8.
Kile yani namba 8 anacheza kiungo mchezeshaji.
10 wawili.
Sikia, sio bila namba 8.
Alikuwepo Luemba na Chama ndani.
Nakukumbusha, ngoja
Namba 10 wawili hiyo.
Na Kagoma.
nikukumbushe. Simba ili icheze, Simba ili icheze, haba nikupeni, haba nyi wachambuzi hamjui. Simba ili icheze inataka kitaalamu sasa hapo elimu.
Atoa maoni yako bwana. Akitaalam vipi?
Hiyo elimu sikiliza. Kiungo namba 8, yani Simba namba 8 na namba 10 atakuwa acheze viungo wachezeshaji. Na kukumbusha, kama unakumbuka Simba kina Lali Bwalya, Bwalya akacheza 8, Chama namba 10. Simba ndio una enjoy ikiwa inacheza. Kwa sasa hivi Simba anavyocheza Luemba namba 8 ndio Simba inataka vile. Kwa hiyo Yanga wajiandae, namba 8 Luemba, namba 10 Chama. Huku pembeni una Gwe, huku kuna mtaalamu mwenyewe sasa. Mwalimu Pacome.
Kesho Dodoma mnaanzaga kulia, oh, hawa familia ya upande fulani.
Shule kikosi. Sikiliza, sisi kwanza hii mechi ngoja Ibra nikwambie kama mjui labda. Hii mechi sisi tumeomba viongozi wa Simba. Tunaomba hii mechi ya kwetu sisi mashabiki.
Mechi ya kesho.
Hii ya dabi. Yaani tumeiomba sisi, tuiandae sisi. Wao wametuambia Guantanamo sisi ndio tumeitaka hii mechi.
Kwa sababu mlishinda hapa KMC.
Wametoka kulia juzi tu uwanja hapa.
Hakuna Ibra. Sisi ndio tumeiomba hii mechi. Na hata kama ikitokea tumefungwa utakuta shabiki anamlaumu kiongozi.
Naomba mmepokelewa?
Viongozi wametubariki timu mechi ya kwetu.
Mkurugenzi mwenyewe hamna.
Na ndio maana viongozi walivyoanza sijui uwanja akatangaza alikata tukamwambia jamani viongozi nyamazeni. Hii mechi hata kama uwanja angetangaza Godi Yanga au Kevo, sisi tunaenda. Hii mechi hata kama angetangaza Kevo na angesema uwanja Zanzibar, sisi tunaenda. Mechi ya kwetu sisi mashabiki.
Kevo, mazingira ya dabi kwenu unaona yamekaaje? Nyie kama Young Africans mna record nzuri mbele ya mnyama na hii ni wiki nyingine ya dabi. Tunajua kwenu kuna vipengele mmekuwa mna pressure, sijui uwanja mara sijui Damaro na vitu kama hivyo. Mazingira unaonaje kwa upande wa chama lako kuelekea dabi, ingawa kesho pia mna mechi na JKT?
Of course sisi kwa ratiba ya bodi ya ligi walioitoa kwenye michezo mitano ambayo inafuata ya Young Africans, sisi tuliamua kuichukua kama michezo ya ubingwa. Sikufichi Kasuga, kwenye michezo mitano ya Young Africans ukianzia ule wa Namungo mpaka watano ndio michezo pekee ambayo Young Africans tunaiangalia, na kama mambo yataenda vizuri tayari tutakuwa ni machampion kwa mara ya tano mfululizo kwenye mpira wa Tanzania.
Yeah.
Kwa sababu gani? Yanga na Namungo haikuwahi kuwa mechi nyepesi kama ninavyokuambia.
Yes.
Mechi inayofuatia ni mechi dhidi ya JKT Tanzania. Katika miaka miwili ya mwisho ya ubingwa wa Yanga, JKT hajawahi kutupa alama zote sita mkononi. Msimu juzi kuna mechi tulienda pale Meja Jenerali Isamuhyo, kukawa na matope, mvua inanyesha, mechi ikaahirishwa, tukacheza kesho yake.
Mtamfunga au kuna sare?
Tukaishia kucheza kwenye matope, mechi ikaisha 0-0. Msimu uliofuatia mechi ya away, wote ni mashahidi, mpaka watu wakapata mchezaji pale wa kumnunua. Wilson Nangu alikuwa Mdathiri akifika ameweka mguu, Pacome akifika ameweka mguu, ikaisha nyau nyau.
Wilson Nangu.
Kwa hiyo kwenye misimu miwili ya mwisho ya ubingwa wa Yanga, JKT ndio mpinzani sahihi ambaye alikuwa kidogo anamchallenge Yanga. Kwa hiyo tunaenda kucheza mechi ngumu kesho, na ni mechi pekee ambayo kama tutashinda zinazofuatia itakuwa imebakia mechi moja ngumu katika zile tano.
Kwa hiyo wiki yenu ya kupima ubingwa hii.
Nikiwa na maana ni wiki ya ubingwa, kwa sababu tutacheza na JKT, kama tutapata alama tatu ubingwa unaelekea pale. Sasa at least mechi ya tatu ndio tunakutana na mpinzani ambaye Ni mwembe wetu wa nyumbani. Muda wote tunatikisa tunakula maembe.
Kwa hiyo haiwasumbui.
Kwenye hizi mechi tano sikufichi Kasuga. Ni mechi moja tu peke yake ni nyepesi na ndio mechi ya Simba Sports Club. Basi kwa sababu mechi inayofuatia ya Singida Black Stars. Kila mtu anafahamu ubora wa Singida. Anavyotupaga game Jana ametupa game tough kweli kweli.
Kwa hiyo Kevo mnamhofia zaidi Singida kuliko Simba.
Of course kwenye hizi mechi tano tunamhofia JKT Tanzania, Singida na Azam FC. Fountain na Simba ndio wapinzani wepesi kwenye mechi tano za hivi karibuni za Young Africans. Ni mechi ambazo hatuziogopi na ni mechi ambazo tunajua namna ya kuziendea na kupata matokeo. JKT narudia tena ndio mpinzani peke yake kwenye hizi mechi tano. Sisi Yanga tunamtolea macho na kamati zetu zinafanya kazi ipasavyo. JKT unaijua kabisa ni timu ambayo inakuja imeuma meno dhidi ya Yanga. Na kinachonitisha zaidi sasa hizi hata kama wanacheza mechi nyingi wamegoma kabisa kushuka kwenye msimamo wa ligi. Kila saa ukigeuka hivi wakishuka dakika mbili ukirudi unawakuta wapo.
JKT kwa pale.
Sasa huu mchezo wa kesho utaenda kuiambia Young Africans itaendelea kuitafuta nafasi ya kwanza au itakaa pale na isishuke tena, kwa sababu kama tunamfunga JKT kesho, Yanga tunarejea juu kwenye msimamo. Wiki inayofuatia tunacheza mchezo wetu mwepesi pale Guantanamo Bay, tukimaliza tunakuja kucheza na Singida. Sasa kama Yanga tutaweza kumtoa JKT juu kwenye msimamo, basi sioni tena kama kuna mtu anaweza kuishusha Yanga kwenye msimamo, na ndio mchezo mgumu pekee yake.
Anaweza kuwashusha
Yaani kesho tuna mchezo mgumu kuliko mchezo wa Zanzibar.
kuliko mchezo wa Zanzibar. Bwana, kesho ligi kuu itakuwa kuna michezo mitatu itakuwa inachezwa. Mnyama Simba atakuwa anaubonda dhidi ya Dodoma Jiji, mechi itapigwa saa 1 jioni, lakini pia kutakuwa kuna mechi kati ya Young Africans ambao watakuwa wanacheza dhidi ya JKT na mechi hii itapigwa saa 10, lakini Azam FC na wao watakuwa wana mechi wanacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Hii wiki watu wa Morogoro shughuli mnayo, toka kupambana na Singida na Azam. Huyu hapa ni mwendo wa kimataifa. Hiyo ni ratiba ya michezo mitatu ya ligi ambayo itapigwa hapo kesho, lakini umesikia mashabiki wa Simba na Yanga wakizungumza wiki namna ambavyo imekaa kwenye mazingira yake. Yupo Nsajigo Sini, tunapata mapumziko mafupi, tunakuja kupiga story kuhusiana na Manchester United na kile ambacho wamekipata hapo jana. Sasa wapo kwenye top 4 na United ni unbeaten kwa mwaka huu wa 2026 kwenye EPL. Watu wamesimama wako.